Naitwa Kabula Ana Barnabas, ni mjasiriamali mshonaji kama unavyoona, ni miongoni mwa wajasiriamali waliofaidika na uwezeshwaji wa Mheshimiwa Mbunge wa Viti Maalum, Mheshimiwa Kabula Shitobelo. Tunamshukuru sana, uwezeshaji wake umetufikisha hapa tulipo, umetuongezea nguvu. Kwa hiyo kazi yetu tunaifanya vizuri. Tufikishie salamu za shukrani.
Hatua gani ya kwanza ambayo ulichukua baada ya kupewa cherehani na Mheshimiwa Kabula?
Kwanza baada ya kuwezeshwa mashine hii ilinipa nguvu ambayo nina biashara nyingine, nina duka jingine ambalo linahusiana na mambo ya nguo za watoto, suruali za kiume, matisheti na kadhalika. Niliweza kumega mtaji, nikafungua sehemu kama hii, nikanunua vitenge, kanga. Basi tayari nilikuwa nimeshaanza hatua ya ushonaji huu kupitia nguvu hii ambayo niliwezeshwa na Mheshimiwa Kabula.
Na tayari ulikuwa unajua kushona au ndo umekuja kujifunza ili kuhakikisha unaendeleza biashara hii ya ushonaji?
Ujuaji wa kushona nilikuwa nafahamu na ni kitu ambacho nilikuwa nacho siku nyingi. Ni nia ambayo nilikuwa nayo. Lakini si unajua nia, unaweza kuwa una nia ya kufanya hivi lakini ukawa umeegemea sehemu fulani kama nilivyokueleza kuegemea dukani. Lakini sasa kwenye duka la nguo, ila hii baada ya kupata hii mashine tayari ile nia ikasimama sasa ili kuitendea haki huu uwezeshwaji wa ujasiriamali kwa maana ya ushonaji. Kwa mpaka sasa niko naendelea kama hapa.
Unawaambia nini akina mama ambao tayari na wenyewe ni wanufaika wa cherehani ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Kabula?
Cha kwanza ni washauri tu wanawake wenzangu ambao pia ni wanufaika waendeleze hii biashara ya ushonaji. Nafahamu wazi kwamba wote wajasiriamali waliokwenda kuchukua, waliopatiwa hizi mashine ni watu ambao walikuwa ndani ya nia thabiti ya kuweza kuifanya kazi hii. Ila kiuhalisia wateja wapo. Wateja wapo, wanapatikana na kazi tunafanya.
Naitwa Asteria Justini, ni mjasiriamali, nashona nguo za kike Kigoma, na pia tunashona nguo za sendofu, tunashona shela na nguo mbalimbali mitindo yote. Changamoto katika biashara zetu, tunapokutana na wateja, wateja hawa wanaleta nguo, wana haraka, alafu nguo anakuachia inakaa miezi 3, saa ingine usimuone hata miezi 6. Yaani hii ni changamoto kubwa sana kwenye kazi zetu hizi za ujasiriamali.